Asifiwe sana. Tegemea kusikia vipengele vitatu kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza kitakuwa na jina hilo hilo la kichwa cha somo. Kipengele namba 1 kitakuwa na jina hilo hilo, maana kitaitwa Mungu ndani ya mipango yetu. Kichwa cha somo kinaitwa Mungu ndani ya mipango yetu, na kipengele tutakachoanza nacho namba 1, kama unaandika, kitaitwa hivyo hivyo, na kitakuwa na vipengele vidogo viwili, yani A na B. A, tutaangalia nafasi ya Mungu katika mafanikio ya mipango ya mtu. Wengine mbona hamwandiki? A itakuwa tunazungumza juu ya nafasi ya Mungu katika mafanikio ya mipango ya mtu. Na B tutakuwa tunazungumzia nafasi ya mtu katika mafanikio ya mipango yake. Nafasi ya mtu katika mafanikio ya mipango yake itakuwa ndio B. Kipengele cha pili itaitwa nafasi ya kanisa katika mafanikio ya mipango ya waumini wake. Kwa lugha nyingine ni kama tunasema kanisa ndani ya mipango yetu, kanisa ndani ya mipango ya waumini wake. Hicho nacho kitakuwa na vipengele viwili, A na B. A chini ya hicho cha pili inasema tutajifunza ni mambo yapi muumini akiyafanya anastawi na kanisa linastawi. Ni mambo yapi muumini akiyafanya yeye mwenyewe anastawi na kanisa linastawi. Na B, ni mambo yapi muumini akiyafanya yeye mwenyewe anadhofika na kanisa linadhofika. Ni mambo yapi muumini akiyafanya yeye mwenyewe anadhofika na kanisa pia linadhofika. Kipengele cha tatu na cha mwisho tutakachomalizia nacho cha semina hii, tutaangalia kanuni za Mungu za kufikia utajiri. Kanuni za Mungu za kufikia kwenye utajiri au za kuufikia utajiri. Kanuni za Mungu za kuufikia utajiri au kanuni za Mungu za kufika kwenye utajiri. Umeelewa hayo? Hayo ndio mambo utatarajia kuyasikia kwenye hii semina. Tunaenda sasa kipengele cha kwanza, Mungu ndani ya mipango yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari sasa? Mungu ndani ya mipango yetu. Nafasi ya Mungu katika mafanikio ya mipango ya mtu.
Kama naandika, andika moja ndogo, moja kwa maana moja ya Kirumi ndogo, iweke kwenye mabano. Halafu andike yafuatayo. Andika: Mungu ndiye anayepaswa kuongoza utekelezaji wa mipango yetu. Narudia, Mungu ndiye anayepaswa kuongoza utekelezaji wa mipango yetu. Mithali sura ya 16 na mstari wa 9. Mithali sura ya 16 na mstari wa 9. Kama una Biblia unaweza kusoma pamoja nami au ukafuatana pamoja nami, na kama umesahau kuja nayo unaweza kuandika tu, lakini kesho usisahau kuja na Biblia yako. Mithali 16 na mstari wa 9 unasema, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Moyo wa mtu huzifikiri njia zake. Hili neno njia kwa tafsiri zingine za Biblia linaitwa mipango. Kwa hiyo kwenye Biblia zingine linasomeka moyo wa mtu huifikiri mipango yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Maana yake anaposema hatua zake, maana yake anazungumza hatua za utekelezaji, namna mtu atakavyotembea hatua kwa hatua katika kutimiza yale aliyokusudia kuyatimiza. Mungu ndiye kiongozi wa kila hatua mojawapo utakayokwenda kuipitia katika kutekeleza yale uliyoazimia kuyatekeleza au yale uliyoazimia kuyafanikisha au kuyatimiza. Maana yake Mungu anapaswa kuwa ana nafasi ya kutembea pamoja na wewe kwa kila hatua unayoanza. Jina la Bwana barikiwe. Kama ulipanga kufungua duka, maana yake kuanzia hatua ya kwanza. Mimi sijawahi kufungua duka, kwa hiyo sijui wanaofungua wanaanza na hatua gani. Mtanisamehe kwa hayo nisipokuwa mwalimu mzuri wa hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninachojua lazima kuna hatua zinaanza na kuna zinazofuata mpaka duka linatokea. Japo kwa sizijui, maana sijawahi kufungua. Ungeniuliza hatua za kufungua kanisa ningekueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu akitaka kufungua kanisa anaanza na hatua hii na hatua hii na hatua hii. Lakini za kufungua duka kwa kweli sizijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyovyote vile, kama ambavyo mimi nafahamu kwamba hutokei tu nyumbani ukaenda kufungua kanisa, si ni sawa? Kwa wale ambao mnajisikia kuwa wachungaji, huwezi kutoka nyumbani tu ukaenda kufungua kanisa. Haleluya. Kuna hatua ambazo zinaanza za kuandaa kufungua kanisa. Mimi nazijua kwa sababu na mimi nafungua makanisa, nishafungua makanisa. Haleluya. Lakini pia na ninyi mnaofanya biashara, iwe ya duka, iwe nyingineyo yoyote, kuna hatua ambazo lazima zianze za kukupelekea au kukufikisha kwenye lile lengo la hatimaye kuwa na duka. Sasa nilichotaka uelewe kwenye somo la sasa hivi ni kwamba kuanzia ile hatua utakaoanza nayo, kubali kumfanya Mungu kuwa kiongozi kwenye hiyo hatua. Aende na wewe kwenye itakayofuata na nyingine itakayofuata na nyingine itakayofuata na nyingine itakayofuata mpaka upate duka. Tunakwenda pamoja. Uende pamoja na Mungu. Biblia inasema mtu anafikiri mipango yake, lakini anayeongoza hatua za hiyo mipango ni Mungu. Na kwa nini sasa wakati mwingine tunashindwa kufanikiwa? Kwa sababu tunapokuwa kwenye hizo hatua hatumpi Mungu nafasi ya kutuongoza.
Huwa tunafanya ama kwa sababu tulisomea, au kwa sababu tuliona mwingine alifanya, au kwa sababu tunajiona tunazo nyenzo, naamka tu tunaanza kufanya kwa kujiamini na nyenzo zetu. Una hela yako, unaona hela ina nitafanya, bado unashangaa hela imepotea. Jina la Bwana barikiwe. Unashangaa hela imepotea na ulikuwa nayo. Haleluya. Unasema nina ujuzi hii nishafanya, hata wakati mwingine naiweza, naijua. Unashangaa unaenda, ujuzi wako haukukusaidia, umekosea. Haleluya. Kwa sababu saa nyingine unaweza kuwa na ujuzi lakini mazingira ni mengine. Ulikowahi kufanya ukafanikiwa kulikuwa kwingine, na hapa ulipo nako ni kwingine. Haleluya. Hata mimi nikitaka kufungua kanisa, nilipofungua kanisa hapa, inawezekana nisiende na mbinu zile zile kufungua kanisa Bagamoyo. Naenda na mbinu zingine. Siwezi kusema najua kufungua kanisa nitafungua hivyo hivyo Bagamoyo au Mafia. Naenda na mbinu zingine. Haleluya. Na inabidi Mungu aniongoze kwenye hizo hatua. Kwa kujua si jambo ambalo utalichukulia kwamba linakutosha bado. Nina uzoefu, nishafanya. Haleluya. Bali utagundua unahitaji Mungu kuwa pamoja na wewe, kukuongoza katika kila hatua. Haleluya. Ndio maana maandiko yamesema katika hii Mithali ya upepo nafanya fujo, kila nikifunua unafunika. Ilikuwa 16. Haleluya. Ilikuwa 16 mstari wa 9. Moyo wa mtu hufikiri njia zake. Kwa tafsiri nyingine, moyo wa mtu hufikiri mipango yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Hilo ni jambo la muhimu sana la kulijua, kuhakikisha kwamba Mungu ana nafasi. Na nakumbuka ninachofundisha kinasema nafasi ya Mungu katika mafanikio ya mipango ya mtu. Nafasi ya Mungu katika mafanikio ya mipango ya mtu. Mungu anatakiwa awe kiongozi. Maandiko yanasema katika Zaburi sura 32 mstari wa 8, anasema nitakuongoza, nitakufundisha katika njia utakayoiendea, na nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakuongoza katika njia utakayoiendea, na nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa nataka kuanzia sasa, kwa sababu nataka mwaka 2017 uwe wa tofauti kwa kila mtu. Tukifika mwisho wa mwaka kila mtu awe anacheka. Haleluya. Ndicho kitu nakitafuta, kwamba by the time tunafika mwisho wa mwaka 2017 kila mtu anacheka. Haleluya. Mahali pa kuanzia ni hapo, kwamba lazima tujue kwamba hatupasi kumwacha Mungu nyuma sisi tukatangulia. Na hilo kosa tumekuwa tukilifanya na tumekuwa tukijikuta baadaye tunalia mahali tulipostahili kucheka, kwa sababu tunajikuta tulishaenda sana na Mungu tulikuwa tumemwacha nyuma. Haleluya. Tulifanya mambo kana kwamba hatumuhitaji Mungu. Baadaye tunagundua tulipaswa kumhitaji, tumefika kwenye pointi tunayoita a point of no return. Mambo yameharibika kiasi kwamba huwezi kuyageuza tena yakarudi kule alikoanzia. Unasema unamhitaji Mungu. Na wengi tunafikia hapo. Tunakuja kumhitaji Mungu kwenye point of no return, mahali ambapo huwezi tena kugeuza mambo yakarudi yalikoanzia, ndipo tunataka kutaka tena kumhitaji Mungu. Lakini Mungu anatakiwa awe pamoja na sisi, aziongoze hatua zote za utekelezaji wa mipango yetu. Tunakwenda pamoja kanisa? Wangapi wanaamini wameelewa mpaka hapa? Wote mmeelewa? Haleluya. Naomba myashike hayo. Namba 2 ya Kirumi, hiyo ilikuwa moja ya Kirumi. Namba 2 ya Kirumi, Mungu ndiye anayebariki kazi tunazozifanya. Nafasi ya Mungu katika mafanikio mipango ya mtu, namba 2 ni kubariki. Haleluya. Namba 2 ni kubariki. Nimefundisha kitu kinaitwa baraka sana wakati wa semina.
Sorry, wakati wa maombi ya siku 21 nimesema sana wakati nazungumza kuhusu baraka za Ibrahim. Nilikutofautishia tofauti ya kuwa na vitu na kuwa na baraka. Ukitaka kuandika, naomba Mungu anisaidie nipate huu mstari kwa sababu haukuwa sehemu ya mambo nimeandaa kuyasema, lakini najisikia ni useme, unaweza kutusaidia. Katika kitabu cha Mwanzo, nivumilie kidogo ni upate huu. Ehe. Tusome sura 25 kitabu cha Mwanzo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Sikiliza, inasema hivi: Ibrahimu akaoa mke mwingine. Hapa ni baada ya Sara kufa. Ibrahimu akaoa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimran na Yokshan na Medani na Midiani na Ishbak na Sua. Yokshan akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waretushi na Waleumi. Na wana wa Midiani walikuwa ni Efa na Efek na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Jina la Bwana barikiwe. Ibrahimu alizaa watoto, si Isaka peke yake. Mnafahamu kwamba alianza kazaa mtoto mmoja anaitwa Ishmaeli kutoka kwa mjakazi anaitwa Hajiri. Sawa? Yule alimfukuza mapema. Mungu alimwambia huyo mfukuze, na hakumpa kitu chochote, alimfungashia maji na mkate. Akamwambia wewe ondoka, nenda. Baadaye Sara kafa. Baada ya kumzaa Isaka, Sara alikufa, akaoa mke mwingine anaitwa Ketura, na masuria wengine hawakutajwa majina yao. Wametajwa tu wale wa Ketura, lakini anasema kulikuwa na wamasuria pia. Nao wakazaa watoto pia. Mbali na hao wachache sita tuliosoma, hao walizaliwa na mmoja, lakini kuna masuria pia walizaa watoto ambao wameandikwa hapo bila kutajwa majina yao. Biblia inasema Ibrahimu wale wana wa Ketura sita pamoja na wana wa Masuria akawapa zawadi, halafu akawaondoa wasikae kwenye ile nchi, akaondoa wakati wa uhai wake wasikae mahali pa Isaka. Lakini Biblia inasema akampa vyote alivyokuwa navyo Isaka, akampa Isaka vyote alivyokuwa navyo. Sasa ni vitu gani alivyokuwa navyo? Kitu kikubwa sana Ibrahimu alikuwa nacho ni baraka. Mungu alimwambia toka nchi yako na nchi ya baba yako na ndugu na ya jamaa zako, uende nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa. Jina la Bwana barikiwe. Nitakupa jina kubwa na kadhalika. Mnajua hayo mambo. Kwa anaposema akampa yote, si kwamba alimpa tu mali zile zilizokuwepo, lakini alimrithisha pia na ile baraka aliyoweka juu yake. Tunakwenda pamoja. Halafu wale wengine aliwapa zawadi na hazikutajwa, na inawezekana zilikuwa kubwa kubwa. Inawezekana aliwapa ng'ombe wengi tu, inawezekana aliwapa mbuzi wengi tu, inawezekana aliwapa kondoo wengi wengine, inawezekana wengine aliwapa wajakazi na watumwa wengi, lakini zile zote zikaitwa zawadi. Mtu mmoja kapewa zaidi ya zawadi, akapewa baraka. Kuna tofauti kati ya kuwa na vitu na kuwa na baraka. Vitu vikienda kwa mtu asiye na baraka havikai muda mrefu kabla havijapotea. Tunakwenda pamoja. Vitu vikienda kwa mtu asiye na baraka havikai siku nyingi kabla havijapotea. Haleluya. Na mtu aliye na baraka hata kianza hana vitu, baada ya muda fulani utamkuta ana vitu.
Kwa sababu kinacholeta vitu ni baraka, lakini vitu havileti baraka. Baraka zinaleta vitu, lakini vitu havileti baraka. Umeelewa nilichosema? Haleluya. Baraka zina uwezo wa kuleta vitu, lakini vitu havina uwezo wa kuleta baraka. Haleluya. Kwa tunachohitaji cha kwanza si kufanya kazi. Tunachohitaji cha kwanza ni baraka za Bwana. Na ndio maana jana kila mwaka ukianza nafanya ile nilifanya jana. Kwa sababu najua kitu anachohitaji si kazi. Kitu anachohitaji ni kubarikiwa. Wakishabarikiwa watafanikiwa tu. Tunakwenda pamoja? Watu wakishabarikiwa wanafanikiwa tu. Na mtu akifanikiwa bila kubarikiwa atapoteza tu mafanikio ndani ya process. Haleluya. Yale mafanikio aliyokuwa nayo katika process atayapoteza tu kama baraka haijakaa juu ya kichwa cha mtu akapata mafanikio. In the process of time atapoteza tu yale mafanikio. Tunakwenda pamoja? Kwa kitu mtu anahitaji kwanza ni baraka. Upate vitu tayari una baraka. Haleluya. Kwani wanaposema, Biblia inaposema mtu awaheshimu baba yake na mama yake, afanye nini na hiki na hiki kwa wazazi wake, baba yake na mama yake, anachotaka nini? Si baraka. Wazazi wengine si ni maskini, hawana hata cha kukuachia, lakini wanachofanikiwa kukuachia ni baraka. Anaweza kukuachia ardhi, wala nyumba, wala mifugo, wala chochote, wala fedha, lakini akakuacha amekubariki, huko mbele utafanikiwa. Haleluya. Kwa sababu pakishakuwepo baraka mahali, mafanikio yanafuata tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nafasi ya Mungu kwenye mafanikio yetu ni nafasi yake ya kutubariki, ya kutuachia baraka. Haleluya. Na hiyo hatuwezi tukaiepuka tukafanikiwa. Na Wakristo wengi wanajiuliza, kwa nini sifanikiwi? Nafanya kazi, nafanya. Anaweza kuorodhesha vitu vingi anafanya ambavyo anaitegemea kwa kufanya hivyo au amebarikiwa, amefanikiwa, lakini hajafanikiwa na anakata tamaa. Haleluya. Lakini ukijitafakari vizuri utagundua kuna mahali fulani channel ya baraka aliimisi. Haleluya. Kwa hiyo baraka hutangulia na mafanikio hufuata. Na usichangie vitu hivi ukaviita kitu kimoja. Baraka ni kitu kingine na mafanikio ni kitu kingine. Usije ukachanganya ukavifanya ni kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Ila vinahusiana. Mahali baraka ipo, mafanikio yanakuja. Na mahali baraka haipo, mafanikio yanaharibika. Vina mahusiano. Mafanikio na baraka vina mahusiano, lakini mafanikio sio baraka na baraka sio mafanikio. Umeelewa nilichosema? Haleluya. Vina mahusiano lakini sio kitu kimoja. Baraka ni kitu kingine na mafanikio ni kitu kingine. Haleluya. Sasa nimesema kipengele cha pili, kwa nini Mungu anahusika kwa mafanikio yetu? Kwa sababu ni kazi yake kutubariki. Ana nafasi ya kutubariki. Na akitubariki tunaenda kufanikiwa. Haleluya. Tukishakutana na baraka za Bwana, maandiko yanasema baraka za Bwana hutajirisha. Hiyo nitazungumza kule mwishoni, nitakapokuwa nazungumza kile kipengele kinachosema kanuni za kupata utajiri. Haleluya. Nitairudia tu, nimesema tu sasa hivi, lakini kule mbele nitaisema vizuri zaidi. Haleluya. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha. Yaani huwezi kuwa na baraka za Bwana halafu hatimaye usipate utajiri. Tuko pamoja? Huwezi kusema nimebarikiwa kama tunavyosemaga sisi wapendwa. Wapendwa, Kwa sababu ya imani zetu. Tumebarikiwa sana sisi ni wabarikiwa wenyewe. Lakini hata mchicha wa kula jioni ni shida kupata. Haleluya. Nisikilize vizuri. Baraka za Bwana mahali zipo, hatimaye mahali hapo utajiri utapatembelea. Baraka za Bwana zinaleta tu utajiri. Yaani hiyo ni kanuni ya kimungu. Wala usije ukajifariji kwamba naweza kuwa nimebarikiwa alafu sitatajirika. Haiwezekani. Ukishabarikiwa utatajirika tu. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Baraka za Bwana hutajirisha, na naongeza kusema wala hazichanganyi na huzuni. Mojawapo ya sainzi za baraka ni raha pia katika maisha. Haleluya. Ni Mungu kukupa raha katika maisha. Ni signs za baraka. Haleluya. Ukiwa na utajiri wa vitu usiokupa raha, bado sio baraka. Haleluya. Mojawapo ya signs kwamba hapa pana baraka ni raha na furaha inayotokana na baraka zilizopo. Haleluya. Baraka za Bwana hutajirisha na wala hazichanganyi huzuni. Haleluya. Wangapi tunaelewana vizuri? Mungu akubariki sana. Naam. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ni kutubariki. Anahusika kwenye mafanikio yetu, kwa sababu ndiye anabariki mambo tunayofanya na kazi tunazofanya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu naweza kuruka ukasoma na wa 12. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8, unaweza kuruka ukasoma na mstari wa 12 pia. Lakini pia andika Mathayo sura ya 6 mstari wa 27. Mathayo sura ya 6 mstari wa 27. Na pia andika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 18. Mungu hubariki kazi tunazozifanya. Ana nafasi kubwa kwenye mafanikio yetu kwa sababu ndiye anayebariki. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kujibariki. Mtu anaweza akafanya vitu vingi sana, lakini kitu kimoja hawezi kuweza ni kujibariki. Ni yeye mwenyewe kubariki kazi zake. Utafanya kazi nyingi, lakini nakuhakikisha hutakuwa na uwezo wa kuzibariki hizo kazi. Huwezi Mungu asipozibariki, hata ukizifanya vipi, huna uwezo wewe wa kuzibariki. Ni lazima Mungu apate nafasi ya kuzibariki. Na zisipobarikiwa na Mungu, bado utapata shida nazo. Watu wamesoma, wana shahada nyingi sana za vyuo vikuu, lakini ukikutana nao wana maisha ya aibu. Haleluya. Wana maisha yanayotia aibu. Kwa sababu gani? Walipata elimu halafu wakakosa wa kuibariki elimu yao. Umeelewa vizuri? Walifanya jitihada nyingi, wakakosa usingizi usiku, wakakesha wanasoma, wakatumia rasilimali nyingi kusoma, wakawekeza mali nyingi kusoma. Mwisho wa siku wanaishi maisha ya aibu baada ya kupata mashahada mengi, kwa sababu walipata elimu, elimu yao ikakosa wa kuibariki. Biblia inasema Bwana asipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, wanaokesha wanakesha bure. Haleluya. Maana yake lolote uwezalo kufanya, Bwana asipokusaidia hakuna mafanikio utapata.
Haleluya. Mungu ndiye anayebariki. Unaweza ukalima lakini huwezi kuotesha. Si ni sawa watu wa Mungu? Unaweza ukapanda mbegu ya harage au hindi au yoyote ile, lakini huna uwezo wa kwenda kuumba mbegu nyingi utakazoita baadaye mavuno. Bado Mungu ndiye atakayeziumba tena. Haleluya. Mungu asipobariki kazi zetu, bidii zetu nazo ni bure na mipango yetu nayo ni bure. Mungu asipobariki kazi zetu. Ni kazi ya Mungu na nafasi ya Mungu kubariki kazi zetu. Haleluya. Naomba tusome hayo maandiko. Tuanze na Kumbukumbu la Torati, ile wapendwa wengi wanaifahamu kwa kichwa. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nilikuwa natafuta huu mstari. Unasikia? Ngoja nirudie kuusoma mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Sema baraka ije juu yangu. Unaweza kufanya mambo mengi ukiwa huna baraka inayokukalia juu yako, ukaishia frustrations, yani kukanganyikiwa. Kwa sababu unakuwa ndio mtu nakuta anasema, jamani nisaidieni, kila ninachokifanya kinaharibika. Hamjakutana watu wa namna hiyo. Kila ninachokifanya kina, wakati huo unakutana mtu mwingine anakuambia ninafanya kidogo napata vingi. Haleluya. Anasema Bwana ataamuru baraka ije juu yako. Maana yake anasema ataamuru baraka ikukalie. Kwa unatangulia kuwa umebarikiwa kabla hujaanza kufanya jambo lolote. Umenielewa vizuri? Na halafu naanza kufanya mambo kutoka kwenye uwepo wa baraka zilizokukalia. Hiyo ndiyo siri ya Yusufu. Yusufu alienda Misri ni mtumwa, lakini kuna baraka imekaa juu yake. Kwa kila analofanya likawa linafanikiwa. Hata kazi alizokuwa anazifanya akiwa mtumwa zikawa zinafanikiwa, kwa sababu alienda tayari ni mtu ambaye ana baraka inayokaa juu yake. Kwa narudia kusema, unachohitaji kitangulie juu yako ni baraka. Ufanye mambo ukiwa tayari umebarikiwa. Na ndicho nilichokuwa nasema jana wakati naombea watu. Nilikuwa nasema nenda utembee ukiwa umebarikiwa na uishi ukiwa umebarikiwa. Haleluya. Tembea ukiwa umebarikiwa, ishi ukiwa umebarikiwa. Haleluya. Ufanye mambo ukiwa umebarikiwa. Maisha yako yawe yamebarikiwa. Yusufu alikuwa amebarikiwa akiwa ni mtumwa.
Akaenda kufanya mambo, kila analolifanya linafanikiwa kwa sababu alikuwa anayafanya kutoka kwenye kichwa kilichobarikiwa. Baraka zimemkalia juu ya kichwa chake. Haleluya. Kila anapoenda anapata kibali kwa sababu ya baraka inayomkalia. Kila analozungumza linakuwa neno sahihi kwa sababu ya baraka iliyomkalia. Kwa sababu mojawapo ya mambo baraka inafanya, baraka pia inatia akili, inatia ufahamu. Yakwenda pamoja na laana inaondoa ufahamu. Unaelewa jambo hilo? Baraka inatia ufahamu na laana inaondoa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka inatia ufahamu, laana inaondoa ufahamu. Kwa akawa anakwenda amebarikiwa, na kila alichokifanya, kwa sababu kilikuwa kinafanya kutokea mahali alipobarikiwa mtu kinafanikiwa. Kaenda gerezani amebarikiwa, akawa tofauti na wafungwa wengine kwa sababu ameingia mfungwa aliyebarikiwa. Kwa nataka uanze kuona kwamba usi unaita matokeo laana, matukio. Ukikutana na tukio baya usianze kujiona umelaaniwa. Tukio hilo hilo likikukuta umebarikiwa linakuletea utukufu mkubwa. Hey, haleluya. Unapata tatizo umebarikiwa, linatoka limekutangaza zaidi. Haleluya. Mimi wale mliokuwa pamoja na mimi naelewa. Nilipata matatizo mengi ya kihuduma hapo nyuma kidogo, lakini yamenikuza jina kuliko wakati wowote. Haleluya. Yamenipa kibali kikubwa, yamenipa neema kubwa, yamenipa upako mkubwa, yamenipa kufahamika kwingi. Sasa utaita laana. Haleluya. Kwa kupata matukio mabaya haisymbolize laana. Yaani sio ishara ya kwamba umelaaniwa. Haleluya. Yusufu akaenda akiwa mtumwa huku amebarikiwa, akaishia kuwa mkubwa kwenye nyumba ile. Haleluya. Kupita hata wana. Maana yule bwana alimwambia naweka vitu vyote juu yako, chini yako, isipokuwa mke wangu. Maana hata watoto wake mwenyewe ameweka chini ya Yusufu. Umeelewa hiyo siri? Haleluya. Haleluya. Yusufu akaenda kuwa mkubwa kwenye ile familia kuliko hata wana wenyewe wa ile familia. Akaenda gerezani amebarikiwa. Watu wanajaribu kumsingizia. Kwa watu wakikuzulia vitu wakataka uharibikiwe, sio ishara kulaaniwa. Unaweza kuwa ndio kubarikiwa kwenyewe. Haleluya. Wanakutengeneza mlango mpya wa utukufu wa kiwango kingine. Kwa sababu singeenda kule gerezani, Farao angemfahamuje? Kwa sababu kule gerezani ndio alikutana na wafanyakazi wa Farao waliofungwa. Akawatafsiria ndoto, na mmoja wapo ndiye aliyemtaja kwa Farao. Sasa unaanza kuona. Wasizungumze habari ya matukio ambayo wakati mwingine yanaweza kutokea. Hiyo ni swala tofauti. Lakini ninachosema ni kwamba baraka za Mungu zikiwa zimekukalia, kila mahali unaenda unafanikiwa. Mwandishi wa Zaburi anasema, ngoja nisome hilo. Alikuwa kwenye mipango yangu ya leo, lakini linakuja, ngoja nisome. Zaburi sura ya 84. Ngoja nisome mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 84 mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi: heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, kulifanya kuwa chemchemi, naam Mvua ya vuli ulivika baraka. Bonde la nini? La vilio. Mtu aliyebarikiwa ukamwingiza kwa bahati mbaya kwenye bonde la vilio, vilio vinakoma. Haleluya. Ambaye baraka zimemkalia juu yake, ukamwingiza kwenye bonde la vilio, vilio vinakoma. Anasema analivika nini? Ulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ulivika baraka. Lile bonde la vilio linavikwa baraka, panabadilika kwa sababu ameingia mtu amebarikiwa. Lakini mtu aliyelaaniwa akiingia mahali palipobarikiwa panaharibika. Si unamfahamu mtu anaitwa Lutu? Lutu si mnamfahamu kwenye Biblia? Aliona bonde zuri lenye rutuba, lenye kila kitu kizuri, akaenda kule pakaharibika, pakachomwa moto, dhambi zao zikakumbukwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye mwenyewe akapoteza vyote alivyokuwa navyo, mpaka na mke akampoteza. Tunakwenda pamoja. Ameenda kipaona ni pazuri, lakini muda mfupi pakaharibika. Haleluya. Lakini aliyebarikiwa kaingia kwenye bonde la vilio, ulivika chemchemi na mvua ya uligeuza kwa chemchemi, na mvua ya vuli ulivika baraka. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mahali ni pabaya, wala hakuna kazi ni mbaya. Mbaya unaweza kuwa wewe mwenyewe. Somo limeeleweka hilo? Jamani, hapa ni pabaya, ni pabaya, sio pabaya. Kwa sababu ndani yako kukiwa kuna baraka, patageuka kuwa pazuri kwa sababu yako. Haleluya. Kazi unaweza ukaiita mbaya, lakini nataka nikuhakikishie, ukienda kwenye hiyo kazi wewe ni mzuri, baada ya muda ile kazi itageuka kuwa nzuri. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Wangapi anasema ninaelewa? Mungu akubariki. Tunapiga hatua. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari 11 mpaka 18. Nenda kuzungumza hayo nikwambia kwamba Mungu ana nafasi kubwa kwa sababu ndiye anayebariki kazi zetu. Na huwezi kutegemea mafanikio ukiwa umejitenga na mkono wa Mungu. Umenielewa vizuri? Huwezi kutegemea mafanikio ukiwa umeuacha mbali mkono wa Mungu. Mstari wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilofanya baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamkumbuka Mungu kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Nimesema unaweza kufanya kazi zote, lakini kitu huwezi, huna uwezo wa kubariki kazi zako wewe mwenyewe. Haleluya. Unaweza kupanga mipango mingine yote, lakini hutakuwa na uwezo wewe mwenyewe kufanikisha mipango yako wewe mwenyewe. Bado utamhitaji Mungu. Usiseme ni mkono wangu, wala usiseme ni akili zangu, usiseme ni mazingira yangu, usiseme ni mtaji wangu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ya kwamba alifanye imara agano aliloagana baba zako. Na ilikuwa imesemaje hapa? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Bwana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilopa baba zako kama hivi leo. Jina la Bwana barikiwe. Lakini Mathayo sura 6 mstari wa 27 inasema, hiyo mnaijua wote kwa kichwa, ni nani ambaye anaweza akajitahidi akajiongezea mkono wake, kimo chake hata kwa mkono mmoja? Ni nani anaweza akajitahidi akajifanikisha mwenyewe au akajibariki mwenyewe? Nani anaweza akajikuza mwenyewe akajiongezea hata inchi moja ya urefu wake? Jina la Bwana barikiwe. Nani anaweza akajiongezea cells zikaongezeka kwa nguvu zake ndani ya mwili? Alikuwa mfupi akaanza kuwa mrefu. Haleluya. Nani anaweza akajiongeza hivyo? Akasema hata mngejisumbua namna gani, hamwezi kujiongeza wenyewe hata kwa mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwa hiyo tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Kumbukeni Mungu katika mipango yenu. Msimwache Mungu mbali, msimwache Mungu pembeni kwenye mipango yenu, msimwache Mungu pembeni. Ndicho anachozungumza, kwa sababu Mungu ndiye atakayebariki mipango yetu. Haleluya, haleluya. Tatu ya Kirumi, Mungu ndiye anayetujalia akili za kufanya kwa ubora. Ni Mungu anayetujalia akili na ufunuo wa kufanya au wa kutekeleza mipango yetu kwa ubora. Ni Mungu anayetujalia akili, ufunuo na ufahamu wa kuweza kufanya kwa ubora. Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 4 mpaka wa 12. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa ngapi? Wa 12. Alafu kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 18 na mstari wa 5. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 18 na mstari wa 5. Naomba nisome kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza Niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamika idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili ikawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeniomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, na hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Jina la Bwana barikiwe. Mungu akafanya nini? Akampa akili. Kwa Sulemani akaanza kufanya kazi, si tu kwa sababu anafanya kazi na ana mipango na ana nguvu za kufanya, lakini Mungu akampa akili ya kufanya kwa ubora. Wafalme hakuwa mfalme peke yake duniani, kulikuwa na wafalme wengi wa nchi za jirani yake, nao ni wafalme, wana madaraka ya kifalme na wana miliki zao na mataifa yao, lakini hawakuwa na uwezo kabisa wa kuongoza kwa ubora kama aliyokuwa na Sulemani, mpaka wafalme wakawa wanafanya ziara za kuja kujifunza namna ya kufanya kwa ubora kutoka kwa Sulemani. Wakawa wanasafiri, wanakuja huku wakimletea zawadi, wanakuja kutafuta namna gani na wao pia wanaweza kufanya kwa ubora, kwa sababu mfalme jirani yao anafanya kwa ubora kuliko wao. Kwa swala si kufanya, swala ni kufanya kwa ubora, na akili ya ubora inatoka kwa Mungu. Haleluya. Wote si tuna akili? Kuna mtu aliwahi kujitilia akili yeye mwenyewe, ukasema hizi akili nitafuta mwenyewe nikajiwekea mwenyewe? Wangapi wanazo walizojiwekea wenyewe? Hamna hata mmoja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu ana akili hata mmoja alizojitafutia mwenyewe akajiwekea. Wote akili tulizonazo Mungu alituwekea. Hakuna aliyefanya chochote kujiwekea akili wala kujitafutia akili. Wote tuna akili ambazo Mungu alitujalia, alitupa, alituwekea. Lakini kinachoshangaza, akili hizi nazo zinapishana. Ndio maana tunapishana ubora wa kufanya mambo. Haleluya. Akili hizi hizi tunapishana, na ndio maana tunapishana ubora wa kufanya mambo. Hata kama tunafanya jambo moja linalofanana, lakini kuja kupima ubora utakuta ubora unatofautiana. Kwa sababu tunatofautiana akili, tunatofautiana ufahamu. Mmoja anafanya jambo hilo hilo kwa ubora mkubwa, na mwingine anafanya jambo hilo hilo kwa namna fulani ambayo haivutii sana. Kwa sababu tunatofautiana akili za kufanya kwa ubora. Lakini akili za kufanya kwa ubora zinaongezwa, zinaweza kuongezeka. Na kinachoongeza ubora wa akili ni uchaji wa Mungu. Haleluya. Tunavyozidi kumcha Mungu, tunaongeza ubora wa akili zetu, kwa sababu tunampa fursa Mungu kutufundisha. Uchaji wa Mungu, kitu unafanya, unampa Mungu fursa na nafasi ya kumsikia Mungu anapokufundisha. Mungu anakuwa anakufundisha namna ya kufanya, na una uwezo wa kumsikia na kumtii, na ukafuata alivyokufundisha na ukaanza kufanya kwa ubora, kwa sababu Mungu anakufundisha. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuelekeza, Mungu anakupa ufunuo na unaweza kufuata kwa sababu una moyo wa uchaji. Mtu ambaye hana moyo wa uchaji Hata Mungu angetaka kumfundisha hafundishiki na wala hafuati. Haleluya. Kufundishika ni moyo wa uchaji. Kufuata kitu Mungu anakufundisha ni moyo wa uchaji, na si wengi wanao moyo wa uchaji. Kuna watu wengi hawana moyo wa uchaji na hawamfuati Mungu. Haleluya. Moyo wa uchaji wa Mungu ndio unampa Mungu nafasi ya kutufundisha, nafasi ya kutuelekeza, nafasi ya kutupa ufunuo. Moyo wa uchaji. Na kuna Wakristo wengi wameokoka lakini wanakosa moyo wa uchaji, na kwa hiyo hata wakiwa mbele za Mungu hawafundishiki. Hawana uwezo wa kumsikiliza Mungu, wala ndani mwao hawana uwezo wa kumtii Mungu. Na kwa hiyo wanapoteza ubora. Kuna watu walikuwa hawajawahi kwenda shule. Najua kusoma, mimi pia ni miongoni mwa watu wamesoma. Kusoma kunaongeza pia ubora wa utendaji. Nakubaliana na hilo vizuri sana. Haleluya. Kusoma kunaongeza ubora wa utendaji. Hilo nakubaliana nalo na nalijua linafanya kazi. Na bahati nzuri mimi ni miongoni mwa watu ambao pia wamesoma. Lakini kuna watu hawakusoma, wakamcha tu Mungu, wakafanya kwa ubora mkubwa kuliko waliosoma. Haleluya. Niambie, Mfalme Daudi alifika darasa la ngapi? Haleluya. Au ni mahali gani popote panaonyesha rekodi ya Daudi kusoma? Biblia haionyeshi rekodi yoyote ya kusoma kwa Daudi, kuhudhuria shule. Inaonyesha rekodi ya Musa. Biblia inatoa rekodi za kusoma kwake. Musa akajifunza hekima yote ya Misri. Musa alisoma. Lakini hatuna mahali tuna rekodi ya shule aliyoenda Daudi kusoma. Lakini alikuwa mfalme bora, mwenye nguvu, anayetenda kwa ubora kuliko watu wengi sana. Haleluya. Nana na rekodi yoyote ya shule aliyosoma Yusufu? Kwenye Biblia hakuna rekodi ya mahali Yusufu alihudhuria shule. Haleluya. Lakini Yusufu alitenda kwa ubora wa ajabu, kwa sababu Mungu alimpa akili ya ubora. Unaweza ukasoma bado ukakosa akili ya ubora na ukaendelea kuharibu, na umesoma na degree zipo na diploma zipo, kama unaharibu tu, unafanya vitu havina ubora. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatutilia akili za ubora, za kufanya katika ubora, zinatoka kwa Mungu. Danieli hatusomi rekodi za kusoma kwake, ila kwa kweli alikuwa miongoni mwa wana wa wafalme, watu wa ukoo za kifalme, labda alisoma, japo kwa rekodi hazipo. Lakini kilichomsaidia ule ubora tunaorekodi kwenye Biblia ni uchaji wa Mungu. Alikuwa mchaji wa Mungu, anakaa mbele za Mungu, anamsikia Mungu, Mungu anamfundisha na anafanya kwa ubora. Tunakwenda pamoja. Mahali alisoma tu, tunasoma alisoma ni kule baada ya kuchukua utumwani kule Babeli, ndio mfalme alipeleka miaka 3 chuo, akasoma chuo cha miaka 3. Lakini vinginevyo hatusomi historia ya kusoma kwake. Jina la Bwana barikiwe. Lakini roho ya ubora, naomba usome mstari huu hapa, sura ya 18 Samueli wa kwanza mstari wa 5. Tunakwenda pamoja kanisa. Sema mwaka huu nitafanikiwa sana. Mwambie jirani yako naye akuelewe. Mwambie jirani, mwaka huu nitafanikiwa. Muulize wewe unajisikia, unaonaje kwa upande wako?
Haleluya. Sura ya 8 mstari wa 5 inasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Akafanyaje? Rudia tena, kila mmoja aongee kwa sauti. Good. Akatenda kwa akili. Tamani jambo hilo mwaka huu lije kwenye maisha yako. Tamani mwaka huu kwenye mambo yote utakayofanya, hilo jambo usilikose, kutenda kwa akili. Haleluya. Sipingani na wale watu wa kiroho wanaosema tusitumie akili. Haleluya. Kuna watu wanaenda kwenye maombi mpaka unaweza kuwacheka. Mungu, nafunga akili zangu kabisa zisifanye kazi. Ni wewe mwenyewe tu Bwana uniongoze. Nafunga akili kabisa, nafunga akili. Ukifunga akili ndugu yangu utaharibikiwa. Haleluya. Ukifunga akili utaharibikiwa. Jina la Bwana barikiwe. Akili zote nazinyamazisha, zinyamaze. Wewe akili nyamaza kwa jina la Yesu. Akili zikinyamaza ndugu yangu, sio utakuwa kichaa. Kuna maombi tunaomba, sijui nani alitufundisha. Haleluya. Akili tunazihitaji, lakini akili zitawaliwe na Mungu. Tuwe na akili zilizotawaliwa na Mungu. Haleluya. Nilikuwa nasoma hapa, sasa hii umeshafunika tena. Aha, narudia kusoma hapa. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Watu wote wakamfurahia. Kwa nini? Kwa sababu anatenda kwa akili. Haleluya. Waliposikia amewekwa kuwa mkubwa, ndio anaongoza vikosi vya vita, watu wote wakafurahi, mpaka watumishi wa mfalme Sauli nao wakafurahi. Kwa nini? Wamepata kiongozi anayetenda kwa akili. Haleluya. Wamepewa jemadari anayetenda kwa akili. Lakini sio kwamba alisoma, hajaenda shule, ila ana uchaji wa Mungu, ni mcha Mungu, ni mtu moyo wake ameutoa kwa Mungu, maisha yake ameyatoa kwa Mungu, amejisalimisha kuongozwa na mapenzi ya Mungu katika mambo yote ayatendayo, na Mungu akamjalia akili. Kwa nimesema hivi, akili wote tulizaliwa nazo na tunazo, lakini tunapishana ubora wa kufanya mambo tunayoyafanya. Lakini kasema pia kwamba kiwango cha ubora wa mtu chaweza kuendelea kuongezeka kwa kadri anavyoongezeka kwa mchaji wa Mungu. Haleluya. Kiwango chake cha ubora wa kufanya biashara, ubora wa kufanya huduma, ubora wa kutunza familia yake, ubora wa kila unachoweza kufikiri unafanya, chaweza kuongezeka kwa kadri unavyoongezeka katika uchaji wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ubunifu wako unaongezeka kwa kadri unavyoendelea kumcha Mungu. Ugunduzi wako unaongezeka kwa kadri unavyoendelea kuongezeka katika uchaji wa Mungu. Kiwango cha ubora kinaweza kuendelea kuongezeka kila tunapoendelea kuongezeka katika kumcha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hutujalia akili za kufanya kwa ubora. Na Muda wetu umefika mwisho, wacha tuishie tu hapa kwa leo, kwa ni siku ya kwanza, tuishie hapa. Kesho tutaendelea kuangalia nafasi ya mtu katika kufanikisha mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutakuwa tunaenda kujifunza vipengele vinavyofuata kimoja baada ya kingine. Naomba tusimame. Naomba kila mmoja wetu aombe. Sisi tulizoea kujifunza, mimi nilipokuwa nikijifunza nilizoea kutumia utaratibu huu kwamba nikijifunza jambo la leo, nikitoka naenda kulifanyia mapitio. Nikiandika notes, hata kama ni darasani mwalimu amefundisha, sitaki kuzilaza, nataka nirudi nizipitie tena ili nione nimeelewa kabla ya kesho hajaongezeka. Nihakikishe nimeelewa ya leo kabla hayajaongezeka ya kesho, kwa sababu baadaye yakirundikana inaanza kuniwea vigumu kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kwamba uombe maombi haya kwamba Mungu akupe uwezo wa kuelewa haya ya leo. Haya ya leo yanafanya msingi wa yale yatakayofuata, na Mungu akujalie kuyaelewa haya ya leo. Uende katika maombi, lakini hata baadaye uende kuyasoma tena. Ujikumbushe. Jikumbushe hata na mifano kama ilikuwepo iliyotolewa ukaisikia vizuri, ujikumbushe. Hakikisha kabla hujaja kujifunza kitu kingine cha kesho, haya ya leo yameshaingia vizuri maishani mwako. Funika macho yako, halafu anza kuomba. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, napenda kurudisha sifa, utukufu na shukurani mbele zako tena jioni leo Mungu, kwa sababu umenijalia kwa kadri ya neema yako kuzungumza na kanisa lako, kuzungumza na watu wako Bwana, kuzungumza siri zile ambazo Baba Mtakatifu umependa watu wako wazijue sawa sawa na jinsi ambavyo umekusudia kuwabariki katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Twende. La, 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 la. Ah. Nitasimama.
Nitasimama katika zamu yangu,